Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Friday, Ijumaa, kumekucha salama kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu nikuletee magazeti haya hapa pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania, nchi njema kabisa yenye amani tele. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikupotezee wakati, nianze kukuletea taratibu magazeti yetu haya hapa pendwa kabisa, mpenzi mtazamaji, na bila kukupotezea muda nianze na gazeti hili hapa la michezo. Kama unavyoliona gazeti la Mwana Spoti wenyewe wanakuambia Louise Boko sumu kali kwa kipa Mnigeria. Leo Ijumaa ni Tunisia pamoja na Taifa Stars ni saa 4 usiku. Yanga wafanyiwa surprise kambini. Kaze amweka mtegoni Sarpong waziri Songne anakwambia Stars kuifanya miujiza ya usiku. Msola anakwambia agundua kitu ishu ya Senzo pale. Pia anakwambia hapa Bwalya Chama wa mjibu Hans Popa. Ndugai kwanza na mzuka wa Taifa Stars. Gazeti hili la Mwana Sport linatuambia hivyo, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa. Tuende katika ukurasa wa nyuma, nakwambia kigogo FIFA ajiuzuru Alex Song, kumbe hata Yanga Simba ni fresh tu. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma wapo. Twende moja kwa moja sasa katika gazeti jingine hili hapa la Mwananchi. Wao kama unavyoona hapa katika ukurasa wa mbele kabisa limepambwa mpenzi mtazamaji na Kasim Majaliwa Kasim milionea Zimbabwe kuzikwa na dola. Anakwambia kukubali mpango wa Mungu. Anakwambia kakada ni nguzo ya imani. Haya. Pia anakwambia kwa nini Majaliwa ni baada ya rais kumpendekeza kuwa waziri mkuu na bunge kuthibitisha. Pia anakwambia wanasiasa wasomi waeleza sifa zilizomfanya ateuliwe tena na rais. Polisi kaka anakwambia anakwambia polisi kaka watakaotofautiana na kifo cha mwananchi Igunga. Polisi kaka watofautiana kifo cha mwananchi Igunga. Uko Stars inasaka pointi 3 za matumaini huko Tunisia. Anakwambia utata kifo cha mwandishi wa habari huko Moshi. Gazeti hili hapa la Mwananchi linatuambia hivyo. Twende katika gazeti la Mwananchi hili ukurasa wa nyuma, nakwambia rekodi kumbeba Mwakinyo leo, Taifa Stars inasaka pointi 3 za matumaini Tunisia. Gazeti la Mwananchi na wenyewe ndio wanatuambia hivyo katika kurasa zao za mbele pamoja na nyuma. Mpenzi mtazamaji, twende katika gazeti jingine, ni gazeti la Nipashe. Wenyewe wanatupasha kwamba mzee afungwa jela miaka 30, anakwambia kumbaka mtoto wa miaka 13. Mbatia ashauri maridhiano ili kudumisha amani. Wabunge wapya wataja vipaumbele, anakuambia Gwajima ahidi kwanza na mafuriko. Bunge la Chadema alia upweke. Ukurasa wa 4 inapatikana vizuri kabisa hiyo habari. Spika aonya utoro bungeni. Majaliwa sikutarajia kurudi uteuzi wa JPM. Tuende katika gazeti la Mtanzania. Mtanzania anakuambia rais mstaafu wa Ghana fariki kwa corona. Anakuambia Stars kuivaa Tunisia. Anakuambia matumaini kibao. Ni Majaliwa tena. JPM amteua wabunge. Anakuambia JPM amteua, anakuambia wabunge wamthibitisha kwa kura za kishindo. Anakuambia awaahidi Watanzania kufanya kazi kwa bidii wakati wote. Dr. Tulia naye arejea naibu spika. Mbatia aomba maridhiano ya kitaifa. Anakuambia wanafunzi karibia 2148 watumia matundu 5 ya vyoo. Tanzania unatuambia hivyo. Tuende katika gazeti jingine la Habari Leo. Habari Leo wenyewe wanasema kwamba kilo 243 heroin, cocaine, bangi za teketezwa Dar es Salaam. Majaliwa aaminiwa. Magufuli kuzindua bunge Dodoma leo. Wanasiasa wananchi wasifu hotuba ya Dr. Mwinyi. Gazeti la Habari Leo hilo nenye linasema hivyo. La Jiji wenyewe wanakuambia da yazindua mpango, anakuambia tahadhari ya vifo vitakavyo kutokana na mafuriko. Waziri Mkuu 2025 ni Majaliwa apata 100% ya kura zote 350 zilizopigwa na wabunge mjini Dodoma. Anakwambia ashukuru Rais Magufuli, aahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi. RC Kumenge, bei saruji isizidi 15,000. MNEC Dr. Mwinyi ni tumaini la Wazanzibari. Sawa. Basi gazeti la Majira na lenyewe linatuambia kwamba kilogramu kama hizo anakwambia za dawa za kulevya za teketezwa Dar es Salaam. Ni Majaliwa tena ateuliwa waziri mkuu, wabunge wamthibitisha kwa 100%, ahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, aanza kunyatia rekodi. Ndugai atuma ujumbe mzito katika upinzani kiaina. Gazeti la Uhuru kwamba Dr. Rais Magufuli kutoa mwelekeo wa serikali leo, ni Majaliwa tena. Tulia arejea unaibu spika. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, amerudi tena naye katika nafasi yake hiyo hapo. Mpenzi mtazamaji, magazeti yalikuwa ni hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Ijumaa, tarehe ni 13 mwezi wa 11, na habari ambazo zimetufikia usiku huu mpenzi mtazamaji, kuamkia alfajiri hii ni Rais Magufuli tayari ameshateua tena mawaziri wawili, ameanza na waziri wa fedha mzee Philip Mpango, tayari amechukua nafasi yake kama kawaida. Kama unakumbuka alikuwa ni waziri wa fedha, basi tayari amerudi tena katika nafasi yake, ni waziri wa fedha. Pia Rais Magufuli tena amemteua waziri wa mambo ya nje Bwana Kalamabadi Kabudi, naye Kabudi amerudi kuchukua nafasi yake tena na kuwa waziri wa mambo ya nje kama ilivyokuwa kawaida. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikuchoshe sana mpenzi mtazamaji, magazeti yote ndo hayo, na soon punde na kuwekea Amka na BBC uweze kujua nini kinaendelea ulimwenguni kwa kusikiliza matangazo ya BBC. Mpenzi mtazamaji, asante sana.